Tunayo stori kuhusu kesi ya kutoa lugha chafu dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli inayomkabili Mbunge wa Kawe Halima Mdee, ambapo imeshindwa kuendelea kusikilizwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa sababu upande wa mashtaka haukuwa na shahidi. Wakili wa Serikali Mwandamizi Patrick Mwita amemweleza Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba kuwa kesi hiyo ilipangwa kwa ajili ya kusikilizwa kwa ushahidi wa mashahidi wa upande wa mashtaka. Hata hivyo, wakili Mwita amebainisha kuwa shahidi waliyemtarajia kutoa ushahidi wake katika kesi hiyo walimtumia wito, lakini kwa bahati mbaya yupo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, hivyo ameomba mahakama ipange tarehe nyingine kwa ajili ya kesi hiyo. Baada ya wakili Mwita kueleza hayo, Hakimu Simba amesema lazima ikifika mwezi Desemba kesi hiyo iwe imekwisha, ambapo ameahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 22 mwaka huu kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa. Katika kesi hiyo mashahidi watatu wa upande wa mashtaka tayari wamekwisha toa ushahidi wao, ambapo katika kesi hiyo akiwemo mkuu wa kituo cha polisi cha Urafiki, mrakibu wa polisi SP Batseba Kasanga. Katika kesi hiyo inadaiwa kuwa Julai 3, 2018 katika makao makuu ya ofisi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema iliyopo mtaa wa Ufipa wilaya ya Kinondoni, Mdee anadaiwa kutamka maneno dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mdee alifikishwa mahakamani hapo Julai 10, 2017 na yupo nje kwa dhamana.